Kanisa, msikiti, mtu maamuma haruhusiki kupeleka pesa nyingi, kitu chaitwa milioni. Unatakiwa upeleke 500, 1000, 10,000. Lakini uchukue milioni sijui ngapi wapeleka kanisani, kwani zimetoka devil washiper ama zimetoka?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa majina naitwa Tatu Mwangi, niko bunge wazi la Changamwe na rais wangu ni Bwana Katapila. Nasema kwa sauti iliyonyoka kunjufu, rais wangu ni Bwana Katapila.
Oda yuya. Oda hiyo, kwani mimi si nimesikia? Amesema rais wake ni Katapila. Nyanya, wamaanishaje?
Naamaanisha kwamba rais wangu ni yule ambaye yuko haraka haraka, hana break, tinga tinga.
Yeah, yuko right. Proceed.
Niko sawa?
Endelea.
Mimi maoni yangu ambayo nimeyaona kuhusu pesa zilizopotea. Jambo la kwanza, kanisa, msikiti, mtu maamuma haruhusiki kupeleka pesa nyingi, kitu chaitwa milioni. Unatakiwa upeleke 500, 1000, 10,000. Lakini uchukue milioni sijui ngapi wapeleka kanisani, kwani zimetoka devil washiper ama zimetoka? Kwani hizo pesa zimetoka kwa mashetani ama zimetoka kwa mizimu ama zimetoka pahali pangoni? Kenya ina njaa, watu wanapata shida, hakuna chakula Kenya. Kenya tunahangaika jamani. Kenya hatujui tutafanya nini. Ukienda Kaloleni hakuna maji, ukienda Bamba hakuna maji, ukirudi Mariakani hakuna maji. Mifereji hakuna ya kutengenezwa. Ukifika manyumbani bili za maji zinajaa. Bwana Rais Ruto, jaribu kufanya miradi ambayo itawasaidia Wakenya. Usituonyeshe unyonge wa pesa. Usituonyeshe unyonge wa pesa, kwa sababu wewe hutaki watuonyeshe unyonge wa pesa ili kumvuta yule mwananchi maskini akufuate. Na kusema kweli, tutaambiana sote hatutakufata kwa sababu twateseka na wewe wachezea pesa. Kupendwa unapendwa mwenyewe, hupendwi bila pesa. Pesa ni kitu kingine na kupendwa ni kwingine. Mwanamke mzuri anapokutaka Bwana Ruto, humtongozi mara mbili, unamtongoza mara moja tu na anakupata mbio mbio. Kwa hivyo sisi tumeona kwamba kusema kweli pesa zinazotoweka
Saba rais nyanya Tatu.
Mother Grace. Sisi twaona pesa zinazopotea Bwana Ruto si haki ya mwananchi, si haki ya mwananchi kuteseka, kwa sababu pesa hizi ni za mwananchi na pesa hizi unazifanyia udanguro wa kuzipeleka makanisani. Hujasikia Muislamu akipeleka 20,000 kama mbona wewe hupeleki pesa msikitini? Hizo milioni mbona uzipeleki kama ziendi kataliwa? Manake hazijulikani ulizitoa wapi. Na kwa nini ni haki ya mwananchi? Kwa nini uenda kuigawanya kama zawadi? Kwa hivyo twakuomba Bwana Ruto, nenda polepole, twende na wewe polepole. Ukienda mbio tutakwenda mbio za farasi. Kama una habari jua hilo. Nimeacha mengine nitakwambia kesho.
Na rais wa bunge dakika ni moja. Nasema kwanza naanza na mapasta. 20 million watu kwa libara haitoshi. Umebeba 20 million wapelekea pasta tajiri. Na jana tumeona kwa mtandao kuna kanisa Nairobi, Pastor amechezea makundi ya vijana sana. Pastor, mpaka hiyo kanisa imevunjwa. Amecheza na makundi ya vijana zaidi. Tena ni pastor. So unatuambia tena, Ruto anasema rais, mkiwa tayari nitawaletea milioni 100. Seriously speaking. So hiyo ndio anaomba 200 hapa. Amepiga simu mpaka Nairobi haipatikani. Sasa rais wetu ulisema mahasla, si usaidie vikundi na hizi pesa waendelee. Hapa tulipewa 100,000 tu, kinyozi inaanza kazi karibuni. Nataka kurejista naye chama ya kutafuta tenda. Je, tungepata milioni 3? So naambia mapasta. Mapasta pia nyinyi mmezidi. Hiyo pesa ina risiti. Huwezi uliza Ruto hii umetoa wapi? Mwingine hapa anatuambia ati hiyo ni mayai tu haijafika kwa kuku. Shindwe.
Anasema nini?
Ati hiyo ni ya mayai tu haijafika kwa kuku. Sasa mimi naomba Wakenya jameni, tufungueni akili. Maanake hawa mapasta pia mpaka waweke kwa ratili. Kulikuwa na moja hapa akauza hiyo shamba yake milioni 8. Hapa sitaki kutaja jina, akauza shamba yake milioni 8.
Kaiza.
Ilikuwa wewe ukitaka kufanya harusi na msichana wako mpaka mfanyie practical kwa meza kwanza, mpaka yeye aonje.
Sio wewe, get chini.
So mimi nasema hawa mapasta wetu pia wawekwe kwa ratili. Wao unaamuka usiku, wewe ni hata kiti imefura hapo, unasema hiyo Roho Mtakatifu umeitwa.
Mr. President. Mr. President. Mr. President, I cannot allow to be informed because I have information. There is a case in going on Nairobi. Pastor amekuwa akilawiti watoto wadogo.
Hiyo kanisa imevunjwa.
Iko katika media. So he's very right, Mr. President. Information zipo. We have that case na kanisa limevunjwa jana.
Pastor amechezea lundu vijana kweli. So sisemi mapasta wote, lakini tunawaona. Ukiona pasta anavaa pipe na kunyoa line hapa, huyo ni hatari.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Ah. Tunasemaje? Sijasikia hapo. Hebu rejea. Wewe, chaka kaa chini. Hajamaliza. Hajamaliza tiketi. Wewe warudie, hebu rudia wasemaje?
Nimesema unapomuona pastor anavaa long ya pipe na ananyoa line hapa, line, huyo ni pastor hatari. Manake Biblia inasema ulipokuja ndio vile utarudi. Umekuja uchi mimi napenda Waislamu sana. Wanapokufa wanazikwa uchi. Wanazikwa wazikwi na nguo, ni sanda tu. Hakuna sanduku. Amekufa saa 7, saa 10 wazikwa. Mimi baba yangu alizikwa kama huyu profesa ongea Kiingereza hapa. Manguo mengi ambayo hata isaidii. So nasema kwamba si tunawachukia mapasta, mtatusamea. Lakini mapasta wamekuwa ndio njia ya kulaunda pesa ya nchi, wananchi. The church. Na sasa hivi ukitaka kuwa tajiri, anzisha kanisa. Anza kanisa. Alafu enda Nigeria. Nashukuru kuna pastor wetu hapa mbunge ulikuwa Zambia juzi, ashapata hiyo line sasa. Utaona maneno karibuni. Kanisa itajaa mbaya sana. Asanteni sana.